Taarifa zimekuwa nyingi, timu ya Simba imerejea, lakini kocha Fadlu haonekani na baadhi ya wachezaji hawaonekani. Lakini kwa taarifa ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amesema kwamba wachezaji wamepewa mapumziko ya siku 2. Fadlu, nini kinaendelea?
Well, Fadlu hivi tunavyozungumza si tena kocha wa Simba Sports Club, ni kocha wa Raja Casablanca hivi tunavyozungumza, kwa sababu kila kitu kiko tayari na ameshaanza safari ya kuelekea Morocco, so hakuna namna yoyote ile Fadlu Davids anaweza kuendelea kwa mwalimu wa Simba Sports. Ni mwalimu wa Raja Casablanca. Nadhani Simba wanapaswa kujiandaa na maisha mapya bila Fadlu Davids, kwa maana ya uongozi, wachezaji na mashabiki wa Simba wanapaswa kujiandaa na hilo ambalo tayari limeshawafika, na viongozi wanapaswa kuwa too fast kwenye soko la kutafuta mwalimu mwingine ambaye atakuja kumreplace Fadlu Davids, kwa sababu wapo kwenye mashindano ligi kuu imeshaanza, ligi ya mabingwa imeshaanza, na kitu kizuri wamekutana na Gaborone, wamepata ushindi wa goli 1-0, lakini Gaborone hawakuonekana kuwa ni timu ya kinyonge. So Simba wanatakiwa kuwa faster sana sokoni kumpata mwalimu ambaye ataweza kuendana na aina ya wachezaji walionao Simba. Fadlu Davids ndiye aliyesajili hawa wachezaji, alisajili wachezaji kulingana na falsafa zao. I mean falsafa yake. Sasa ameondoka kwenye kipindi ambacho wachezaji wala hata hawajacope mazingira ya Simba, hawajaendana na wachezaji wenzao waliowakuta. Kwa hiyo wanalazimika Simba kwenda sokoni kwa haraka kutafuta mwalimu ambaye atakuja kuingia kwa haraka kwenye vichwa na mioyo ya wachezaji ili Simba wasije kuingia kwenye tatizo la kufanya vibaya.
Hivi kuondoka kwa Fadlu kwa wakati huu, bado ligi haijaanza kwa upande wa Simba na mechi ndo ya kwanza katika hatua za awali za klabu bingwa Afrika. Sio kwamba ndo anguko la Simba moja kwa moja katika msimu huu.
Inaweza likawa anguko kama Simba watakosea kwenye recruitment ya mwalimu mpya ambaye watakayekuwa wamemleta, lakini wakileta mwalimu ambaye atakuwa ni sahihi kwa aina ya wachezaji walionao, nadhani ni kipindi sahihi cha Simba kufanya mabadiliko, kwa sababu ndio mwanzo wa mashindano. Kwa hiyo atakuja mwalimu ambaye anajua naanza kuanzia mwanzo, si mwalimu ambaye atakuja kusema nimekuta timu katikati ya mashindano. Well, wameshacheza hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika na wamefanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo wanahitaji kupata mwalimu ambaye ataendelea pale ambapo Fadlu Davids alipokuwa ameishia. Kizuri au kibaya kwa upande wa kuondoka kwa Fadlu Davids, kaondoka na timu yake yote ya wasaidizi wake. Kwa hiyo Simba atalazimika kuanza upya kumpata mwalimu ambaye atakuja kufanya kile ambacho kwa kufanya Fadlu Davids. Mimi nadhani inawezekana. Shida itakuja sasa kwenye fiziki. Ataridhishwa na fiziki ya wachezaji walionayo walivyoandaliwa kwenye pre-season? Kwa sababu ukiangalia kwenye mchezo wa juzi kuna namna wachezaji wa Simba walionekana kama wamechoka. Maana yake nini? Inawezekana kama haukuwa uchovu wa safari, hawakuandaliwa vya kutosha kwenye pre-season. Kuna jamaa yangu mmoja niliongea naye akaniuliza hivi, Simba walikuwa wanafanya nini pre-season? Kwa nini timu imeonekana kuchoka? Nilishindwa cha kumjibu kwa sababu sio kwenye nafasi nzuri ya kujua ni kitu gani alichokuwa anakifanya pre-season. Ingawa na mimi niliona kweli kulikuwa kuna kuchoka kwa wachezaji. Sasa inawezekana ni fatigue, inawezekana ni fatigue labda ya pre-season au fatigue ya safari, vyote vinawezekana. Kwa hiyo Simba wakimleta mwalimu sahihi ataendana na kile ambacho tayari kilikuwa kimeshaingizwa kwa wachezaji, kwa maana kutoka Fadlu Davids kwenda kwa wachezaji, Simba inaweza kufanya vizuri. Lakini wakileta mwalimu ambaye atalazimika kuanza mwanzo, aingize kila kitu upya, wata struggle.
Ni nini kimemuondoa Fadlu Simba?
Yanasemwa mengi. Wapo wanaosema kwamba Faisal Salum, Coman, Ekwa na Balakonte ni sababu ya Fadlu Davids kuondoka Simba, kitu ambacho mimi sikichukui. Wapo wanaosema kwamba amekuwa na training facilities duni ambazo yeye binafsi hakuridhishwa nazo. Alikuwepo toka msimu uliopita, si ndio? Alifanya vizuri kwa kiwango chake. Msimu wa kwanza anaenda kuwa wa pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini akapoteza Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans, timu bora na ambayo imeseti standard na ambayo ndio tester ya ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Wakapoteza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Berkane. Kwenye msimu wake wa kwanza alifanya vizuri, aliachieve. Sasa anapokuja kusema training facilities haridhishwi nazo, ili hali hakuwa nazo na alifanya vizuri, pia nalo hili naweza nikapata shida kulibeba. Mimi ninaloweza kuishi nalo ni hili la ofa kubwa kuliko ya Simba. Hili naweza nikakubaliana nalo kwa sababu hata ukizungumzia hawa wachezaji wanaotajwa kwamba ndio kigezo cha kuondoka, ambacho sijamsikia yeye akizungumza kwenye kilele cha siku ya Simba Day, alipewa nafasi ya kuzungumza na mashabiki, akasema ni mwaka wa ku achieve, kwa maana kupata makombe kwa aina ya wachezaji aliowasajili. Akasema ameshajenga foundation ya team, sasa ni muda wa kwenda kuwin makombe. Wachezaji hawa hawa ambao wanaosema ni kikwazo cha yeye kuondoka, alikuwa anafahamu hako nao tena kwa sababu hakuwapata, lakini akadeclare interest kwamba anaenda kushinda makombe. Kwa hiyo hili silichukui kwa sababu hiyo. Ameshazungumza kwamba ni msimu wa kuchukua makombe. Kwa hiyo mimi nitaishi na lile la ofa ambalo binadamu yeyote yule kwa kiwango kikubwa cha pesa ambacho alichokuwa amewekewa, inawezekana hata mimi ningeweza kuondoka ndani ya Simba. Lakini kuna linalozungumzwa kwamba alipewa open check, aseme anachokihitaji ili aendelee kuwepo ndani ya Simba.
Ukiwa na maana gani?
Yaani taarifa zilizopo ni kwamba Mohamed Dewji amefanya kila kitu anachoweza ili kumbakisha Fadlu Davids. Ikafikia hatua akamwambia sema unahitaji kiasi gani ubakie. Fadlu akaamua kuondoka. Naamini binadamu tumeumbwa na haya. Yaani baada ya kuona akapewa ofa ndefu akaona aondoke, akatoa visababu ambavyo ni vidogo, then watu wakabaini hapa tatizo ni pesa, akaamua kumuongezea pesa. Kama binadamu mwenye haya lazima utafute sababu nyingine ili uendelee kuikeep heshima yako. Kwa hiyo mimi naamini kilichomuondoa Simba Fadlu Davids, licha ya kwamba ameanza kulalamikiwa kuwa na mbinu mbovu, mara hivi mara vile, timu haichezi vizuri, haijengi mashambulizi vizuri, naamini ofa kubwa iliyotoka Raja Casablanca ni sababu kubwa iliyomfanya aondoke ndani ya Simba.
Kwenda Raja Casablanca ni mafanikio zaidi kwake kwa karia yake ya soka au ni kushuka?
Ukiachana na habari za numbers kwamba Simba ni ya tano, hakuna sehemu yoyote ile unaweza ukaiweka Simba na Raja Casablanca kwenye kapu moja. Kwa chochote kile, uwekezaji, wadhamini, miundombinu, kila kitu, Raja wako juu ya Simba.
Yametajwa majina mengi sasa kama sehemu ya warithi wa kwenda kuchukua mikoba ya Fadlu, ikiwemo Nasri Nabi na Miguel Gamondi. Ni kocha yupi anafaa zaidi? Lakini Miguel Gamondi ndo anapewa chapuo zaidi na mashabiki wa Simba. Kwako wewe kiutaalamu, kutokana na wachezaji wa Simba waliopo na sehemu ambapo huyo kocha anakwenda kufanya kazi, ni yupi anafaa zaidi?
Kwangu mimi nachelea sana kusema nani anafaa kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu viongozi ndio wataamua nani anaenda, na wao wana knowledge ya kufahamu nani anafaa na nani hafai. Lakini nikipewa nafasi ya kushauri kwa aina ya wachezaji waliopo ndani ya kikosi cha Simba, aina ya uchezaji ya wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Simba, nadhani Nasreddine Nabi ni mwalimu sahihi sana ambaye anaweza akawa develop wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Simba. Ni mwalimu ambaye anaamini kwenye individual brilliance. Yaani zile skills za wachezaji mmoja mmoja ni kitu ambacho anaamini kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa Simba, mchezaji kama Elie Mpanzu, Neo Maema, huyu bwana mdogo kutokea Ivory Coast, Jean Charles Ahoua, ni wachezaji ambao wanaweza wakamrahisishia kazi Nasreddine Nabi kama watampata, kwa sababu hawa ndio wana ile individualism kama alionao Faisal Salum, na wote tunajua Nasreddine Nabi na Faisal anamuhusudu sana, na hawa ndio wachezaji ambao wana aina ya uchezaji kama ya Faisal Salum. Lakini pia kuna mchezaji kama Nabi Kamara, ana vitu vingi sana. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaamini kwenye possession, lakini ni mwalimu ambaye anaamini sana kwenye brain ya wachezaji, na hawa wachezaji wote Mpanzu, Maema, Bajaber na hata na Nabi, kwa maana ya Nabi Kamara, ni wachezaji ambao wanatumia sana akili. Kwa hiyo kama atapatikana Nasreddine Nabi, anaweza akafanya Simba ikawa inacheza soka la kuvutia zaidi na linalotengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga, na ukizingatia pale wana washambuliaji watatu ambao wote wamejipambanua, wana uwezo mzuri wa kufunga.
Lakini Gamondi anapewa nafasi kubwa zaidi.
Nimezungumza maoni yangu mimi. Anaweza kuwa anapewa nafasi kubwa zaidi na wachambuzi kama mimi na wanahabari kama mimi, lakini wenye maamuzi ya mwisho ni nani? Ni viongozi wa Simba Sports. Mimi sioni kama Gamondi ni mwalimu kwa sahihi kwa Simba, mimi binafsi, na ni opinion yangu. Kwa hiyo tunapokuja kumzungumzia Gamondi, ni kocha mzuri, ameprove akiwa na Young Africans.